Kama ilivyo mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado katika mji wa Morogoro katika bonanza letu la Nishati Safi Cup. Leo tuko katika viwanja hivi vya Shujaa tukiwa tunasubiri kucheki mechi ya kata mbili, kata ya Tungi na Mazimbu. Lakini hapa tumekutana na kocha, atajitambulisha kwa majina yake na timu yake. Habari yako kaka?
Salama dada, kwema.
Kwema. Kwa majina yako, wajuzi wapenzi watazamaji.
Sawa, kwa majina naitwa Francis John, nikiwa kocha wa kata ya Mazimbu. Ya, nimekuja kwenye mchezo wa leo wa nishati safi.
Matarajio yako katika mechi ya leo dhidi ya timu ya Tungi, umejiandaaje na vijana wako au mmejipangaje kuelekea siku ya leo?
Ya, matarajio ya timu yote ni ushindi. Na matarajio yangu makubwa sana nimejipanga na vijana wangu kuja kupambana kwenye mchezo wa mpira. Kwa maana matarajio yangu yalikuwa mazuri na nimejiandaa kama coach ili kuandaa vijana wangu kuja kupambana kwa mchezo wa mpira.
Tunafahamu lengo na madhumuni ya ligi hii ya Nishati Safi ni kufikisha ujumbe kwa vijana haswa kupitia michezo, yani kuwafikishia ujumbe ili muweze kutambua umuhimu wa kutunza mazingira. Hili wewe kama kocha ukitoa nje ya kufundisha mpira, unapataga muda wa kuwasihi vijana juu ya utunzaji wa mazingira?
Yani kitu cha msingi sana kwa sababu na ukizingatia Morogoro ndio kitu ambacho tumebarikiwa sana. Kwa ukiangalia mazingira tumebarikiwa mimea mizuri ambayo tupo na pia tuna milima. Kwa hiyo tu tunafundishana nishati ambao wa kuzingatia mazingira ili kuweza kutunza kupata vyanzo vingine vya misitu.
Lakini unawaambiaje ambao tunaona katika baadhi ya milima ya Morogoro kuna shughuli ambazo zinaendelea si sahihi? Unatoa wito gani kwa watumiaji wa hiyo milima au wakazi wa hiyo milima kwa zile shughuli ambazo wanazifanya ambazo si sahihi?
Ya, tunakuzingatia zaidi tunaumia kwa sababu si wazao wa Morogoro.
Ndio.
Tulikuwa tuna mito zaidi ya 15 kwenye milima ukiangalia, ila kwa sasa hivi imepoteza ubora. Mito hatuioni kwa maana hata vyanzo vya maji vimeondoka kwa sababu ya watu kuvamia milima na kupotezea ule utawa kabisa wa Morogoro. Kwa hiyo tunachowasihi wasikate miti, watunze mazingira ili tuendelee kupata vyanzo vile vile kama mara kwanza.
Lakini pia tunafahamu Nishati Safi Cup nje tu ya kuwa na ligi, lakini pia kutakuja bonanza la upandaji wa miti ambao kila timu itapata nafasi ya kushiriki katika kupanda miti. Unawasihi nini vijana wako wa timu yako ya mpira ambayo mtaenda pia kupata nafasi ya kushiriki katika hili zoezi la upandaji wa miti baada ya hii ligi?
Ya, sawa, kwa sababu mimi ninachozingatia kwanza nina vijana. Kweli nina vijana, hata mimi mwenyewe kocha wao unaniona ni kijana kabisa bado, na wanapenda, wananitii na naweza kuambia chochote wanaweza kufanya. Kwa hata tukipata usawa wa kupenda kupanda miti, naamini nitakuja nao kama nilivyokuja nao leo. Mwenyewe shahidi na shuhuda unaona nilivyokuja nao. Kwa maana hata siku hiyo ikitokea tutakuwa zaidi ya hapo.
Sawa, lakini pia tunafahamu nishati safi ni ajenda kubwa kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kwa Watanzania, na matamanio yake makubwa anatamani aone ikifika 2030 kwamba Watanzania wote tunatumia nishati safi. Wito wako kwa mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni nini haswa akiongeze ili vijana muwe chachu mojawapo ya kuwa watunza mazingira?
Ni kitu ambacho kikubwa mno, mama aendelee kupigania vile ambavyo kupigania na kuendelea kutupia fursa vijana, na sisi tutakuwa nyuma yake na kupambania kila anachokihitaji, tutafanyia vile anavyotaka, kwa maana yeye ndo atatuamuru na sisi tutafanya vile anavyotaka. Tutompinga, tutakuwa nyuma yake kwake yeye pia.
Basi nikutakie mchezo mwema, lakini pia nikutakie mafanikio mema katika mchezo wako wa leo. Asante.
Shukrani sana.
Kama ilivyo ada, mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa katika viwanja hivi vya Shujaa katika bonanza la Nishati Safi Cup. Tumemsikia kocha wa Mazimbu akiwa anazungumza kwamba amejipanga siku ya leo kuelekea katika mchezo wake dhidi ya timu ya Tungi, lakini pia tumemsikia akitoa wito kwa Mheshimiwa Rais kwamba anatamani waongeze vijana, ni wasikivu sana na vijana wako tayari kusikia kile ambacho serikali yetu sikivu itakifanya. Lakini pia wamesema kwa nafasi yao watashiriki pia katika zoezi la upandaji wa miti. Nini unasubiria mpenzi mtazamaji, na wewe usitunze mazingira? Hebu ungana nasi katika viwanja hivi vya Shujaa kuanzia sasa mpaka pale mechi itakapofika na kufahamu nani ataibuka kidedea siku ya leo. Sina mengi ya kukwambia, endelea kuwa nasi.
Kwamba bado tuko katika viwanja hivi vya Mashujaa tukizungumza na watu wawili watatu kufahamu mechi ya leo. Kuna kaka tumekutana naye hapa, tutamsikia mwenyewe kwa majina yake matatu, lakini na cheo chake katika timu ambayo yuko nayo hapa, lakini pia na mengi zaidi tutayapata kutoka kwake. Mambo kaka?
Habari, salama salama.
Kwa majina yako wafahamishe wapenzi watazamaji wa Nishati Safi Cup.
Kwa majina naitwa Moses Livingstone Bugari na ni CEO ama mkurugenzi mtendaji wa Mazimbu FC.
Mazimbu FC. Aha, umejiandaaje au umewaandaaje vijana wako siku ya mechi ya leo dhidi ya timu ya Tungi?
Ndio, tunamshukuru Mungu kwamba timu kama timu ilikuwa na programu za muda mrefu kuandaa wachezaji kikamilifu kwa ajili ya mashindano. Kwa hiyo wachezaji wako timamu, walimu wamefanya kazi yao kwa 100% kwa ajili ya kuwakabili wapinzani.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba leo utahakikisha unaibuka kidedea, unabaki katika raundi ya pili inayofuata,
Hilo ni uhakika kabisa.
na inawezekana pia ukawa ni mshindi wa kitita cha shilingi milioni 5.
Inawezekana.
Basi sisi hatuna mengi zaidi, tukutakie maandalizi mema, lakini pia tukutakie mchezo mwema.
Nashukuru sana.
Asante. Mpenzi mtazamaji, tukiwa bado katika viwanja hivi vya Shujaa, tumekutana pia na kaka mwingine hapa. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye, lakini tutamsikia mwenyewe kwa majina yake, lakini na cheo chake, au yuko hapa uwanjani kama nani. Habari yako kaka?
Salama dada, habari na wewe?
Salama. Tunapenda umjuze mpenzi mtazamaji kwa majina yako, lakini na uko hapa wewe kama nani?
Ya, naitwa Huseni Idi.
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Mazimbu.
Ndio.
Ya,
Ni shabiki wa timu ya Mazimbu ambayo leo nahisi mmejiandaa kuibuka kidedea, maana tumesikia CEO pamoja na kocha wao akisema kwamba leo atahakikisha wanaibuka kidedea.
sana sana sana, na hata hivyo mpinzani mpaka sasa hivi bado hajafika. Kwa hiyo na hatukutaka pointi za mezani, tulitaka tukipige kabisa ili tujue wapi mwisho.
Lakini tunaona muda bado, tusikate tamaa.
Muda bado ndio, lakini yani ilivyo mimi imeisha.
Unahisi ni kwa nini wameshindwa kutokea? Ni kwamba hawakuwa na maandalizi au unahisi ni sababu gani ambazo zimewafanya mpaka saa hizi watokee, au ni foleni ambazo wamekutana nazo njiani?
Siwezi kuwazungumzia sana, lakini nadhani ni maandalizi, hamna kingine, itakuwa ni maandalizi yamewafanya wasisogee mpaka muda huu.
Basi sisi hatuna budi kukwambia kwamba tunakushukuru, lakini pia wanasemaga mvumilivu hula mbivu. Tuendelee kusubiri, yamkini Mungu si Asumani, wakafika na mechi ikaendelea. Kwa mimi nikutakie ushabiki mwema, lakini pia nikutakie maandalizi mema.
Allah asimamie, amina.
Aya, asante sana. Kama ilivyo mpenzi mtazamaji, tumemsikia shabiki wa timu ya Mazimbu akisema kwamba yeye yuko hapa kama shabiki wa timu, lakini pia wanasikitishwa kwamba mpaka sasa timu ambayo wamepanga kukutana nayo haijatokea. Lakini tusiseme maneno mengi ikiwa muda bado. Hebu tuendelee kufuatilia, endelea kutufuatilia mpenzi mtazamaji mpaka dakika 90 zitakapofika, ili tufahamu kwamba timu ya Tungi itatokea au haitatokea, ili tusikie waamuzi wakiwa watasema nini juu ya mechi ya leo kwa kutokutokea timu ya upande wa pili. Tutasikia waamuzi wanaamua nini katika hili. Usichoke kutufuatilia, endelea kuwa nasi mpaka dakika 90 zitakapofika. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha Tausi wa Nishati Safi, tukiwa bado katika viwanja hivi vya Shujaa, tukiwa bado tumeweka kambi kusubiri mchezo uanze, lakini Mungu si Asumani, tumeona timu pinzani ambayo tulikuwa tukiisubiri haikutokea. Sisi kama watangazaji wako wa kipindi hiki cha Tausi wa Nishati Safi kupitia Nishati Safi Cup hatuna majibu, lakini tumekutana na kaka hapa ambaye ataenda kujitambulisha, lakini pia atakujuza nini ambacho kitafanyika au nini ambacho kinafuata. Habari yako kaka?
Salama kabisa.
Jitambulishe kwa mpenzi mtazamaji majina yako, lakini pia na cheo chako.
Kwa jina naitwa Amiri Salum, ni katibu wa chama cha mpira wilaya ya Morogoro. Kwa tukio lilotokea leo la timu ya Tungi kutoweza kufika uwanjani, si tukio ambalo tulitarajia, ni tukio limetokea ghafla, na taarifa za timu kutofika uwanjani tumezipata dakika 10 kabla ya mchezo. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha, lakini vile vile sio tukio la kiungwana, kwa sababu unapoandaa mchezo kuna gharama zake, unalipa marefa, unaandaa uwanja, kuna kuweka nyavu, magoli yetu yanahamishika, kuhamisha magoli, lakini kuna watu ambao wanahusika na mchezo lazima walipe, kamisa, wapo madaktari na mambo mengine mengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa ushaandaa mchezo ni kwamba tayari unakuwa ushatumia gharama. Kwa hiyo inapotokea mtu hajatokea uwanjani Na kinyume kabisa na taratibu, tulitarajia basi angalau atoe taarifa hata siku 2 kabla au siku 3 kabla kwamba bana, mimi siwezi nikatokea uwanjani kwa sababu 1 2 3, au labda hata asubuhi pale alipokuja basi angeweza kutoa taarifa kwamba mimi nimekuja lakini sitoweza kufika uwanjani. Lakini jambo kama hili linakatisha tamaa, na ninadhani itakuwa ni busara sana kama kanuni zitafuatwa na watu hawa wakaadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za mpira, kwa sababu haiwezekaniki watu wanaandaa mchezo, watu wamewekeza, halafu mtu anaamua tu asifike uwanjani. Nadhani ni jambo ambalo inabidi tulifanyie kazi ili tuweze kutoa kile ambacho kinastahili kutolewa kwa wale ambao wamefanya tukio hili.
Kwa hiyo kikanuni na taratibu za mpira tunasema mechi hii ya leo inasemwaje, yani ili mpenzi mtazamaji afahamu kwamba nini haswa ambacho kimetokea na nini ambacho kitafata.
Timu inapofika uwanjani ikapeleka lineup, marefari tayari wapo, timu iko uwanjani, zikahesabiwa zile dakika 30 za kusubiria mchezo, za kusubiria timu nyingine. Zile dakika 30 zinapotimia, basi kamisa wa mchezo kwa mamlaka aliyokuwa nayo anatangaza, au kama kuna msemaji mwingine anaongea kwamba mchezo ule umeahirishwa, na taarifa ya ule mchezo unapelekwa kwenye kamati.
Sawa.
Sasa kamati Ndio itatoa maamuzi kwamba labda wale ambao walifika wapewe point 3 au mchezo urudiwe, au kulikuwa na sababu nje ya pale, au kuna kanuni pia zilikiukwa na timu zote mbili, kwa hiyo kwa manufaa ya mchezo labda ufanyikeje.
ndio itatoa maamuzi.
Kwa hiyo kamati ndio itatoka na majibu kama hawa timu iliyofika uwanjani inastahili pointi au inastahili jambo lingine. Kamati imejielekeza huko katika kulifafanua hilo.
Basi niseme asante Mr. Amri na nikutakie maandalizi mema kwa mchezo ambao utafata katika Nishati Safi Cup na kia jioni njema. Mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Tausi wa Nishati Safi, lakini kupitia Nishati Safi Cup, kama tunavyoona timu yetu ambayo imefika kwa wakati katika viwanja hivi vikiendelea na mazoezi yao ya hapa na pale, lakini pia tumemsikia katibu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro mjini akiwa anasema kwamba kikanuni kwamba mechi isipotokea wao hawana mengi zaidi ya kusema kwamba mchezo umeahirishwa, lakini maamuzi yote wameachia benchi la ufundi litatoa maamuzi. Sina budi kukwambia kwamba nikushukuru mpenzi mtazamaji kwa kukaa na kusubiri dakika 90, japo hazikutokea dakika 90, lakini nikutakia utazamaji mwema kwa vipindi vinavyofuata. Ulikuwa nami Zainabu Shabani, Tausi wa Nishati Safi kupitia Nishati Safi Cup katika viwanja hivi vya Shujaa. Asante, tukutane kipindi kijacho.